Mwaka 2020. Yes, mwaka 2020 ndio huu hapa, na ndio mwaka ambao una mauzauza mengi sana. Ni mwaka ambao umekuja kidesign yake kipekee yake sana. Gonjwa la dunia lilikuwa linaendelea bado kutikisa dunia. Hapo namaanisha mjomba anaitwa coronavirus. Watu wengi tunamjua kama COVID-19. Sasa Tanzania bwana, ile gonjwa sisi tunachukulia kama baridi fulani hivi, tunachukulia kawaida, wakati ni gonjwa ambalo linatikisa sana ulimwengu. Tumeona kuna baadhi ya watu wanafanya comedy, huku serikali ikisema kwamba wale ambao wanajaribu kufanya comedy ligonjwa na kutishia wenzao kwamba kuchukulia gonjwa la kawaida bana, hili ni gonjwa kubwa sana, lakini tupunguze hofu, lakini tujue tu kwamba ni gonjwa moja kubwa sana ambalo linatikisa dunia kwa ujumla sasa hivi. Yes. Bwana, sisi tunachukulia poa. Sasa kama tunachukulia poa leo hii, yes, hapa namzungumzia mwanamuziki legend wa hizi kazi, namzungumzia mtu mzima Q Chillah. Leo hii bwana amezungumza kuhusiana na yake ya moyoni, ameamua kutoa kumfungukia mwanamuziki mwenzake, anamzungumzia Mwana FA. Tunatambua kama Mwana FA alitoa taarifa ya kwamba yeye anaugua ugonjwa wa coronavirus na sasa hivi yupo quarantine kwa ajili ya kutulia kusikilizia siku 14 na kuweza kutoka nje ya kujiunga na ulimwengu tena kama kawaida, na wanamuziki wengine kama akiwemo Diamond Platnumz, afisa mwanahabari wa Simba Haji Sunday Manara na yupo mule na timu ya Diamond Platnumz na crew yake nzima ambayo huwa na walienda kwenye tour ile ya Europe na wapo quarantine sasa hivi wametulia kuweza kusikilizia siku 14 na kuweza kutoka. Lakini Q Chillah amemfungukia bwana Mwana FA na kusema kwamba Mwana FA design fulani hivi kama amejimeja Kunta. Yes, nikisema kujimeja Kunta namaanisha kwamba kama Meja Kunta alifanya ile issue yake ile kuweza kusingizia kufa, yani amejisingizia amefariki alafu kumbe mzima. Sasa Mwana FA naye amejimeja Kunta, yani amefanya the same thing, amefanya kile kitu ambacho alikuwa amekifanya Meja Kunta, lakini yeye ameenda kwa njia yake tofauti kidogo. Amezungumza kwa sababu Mwana FA siku ile alikuwa ameperform katika uzinduzi wa album ya Harmonize pale Mlimani City, si ndivyo? Lakini yeye anasema kwamba ile mic ambayo Mwana FA alikuwa ameitumia ndio mic ambayo Harmonize aliitumia, ndio mic ambayo yeye aliitumia na wasanii wengine wote walitumia ile mic. Na kama kutumia ile mic kuna povu kwenye kuongea ile kuna kutoa povu, lakini kwa nini wenzake hawana corona afu yeye ana corona? Bana, Mwana FA amejimeja Kunta. Kwa hiyo Mwana FA hana corona isipokuwa anatafuta kiki. Yaani anatafuta kiki kwenye corona. Sijui kama anaelewa hapo tayari. Sasa mimi nashindwa kushangaa kwamba Mwana FA anatafuta kiki kwenye corona. Hivi inaweza ikakaa sawa kweli mtu akawa anatafuta kiki kwenye corona? Sidhani kama inaweza ikawa hivyo, lakini hayo ni maneno ya Q Chillah, legend wa music Tanzania, amesema kwamba Mwana FA amejimeja Kunta na amesingizia kifo. Hivyo basi, yes. Hivyo basi Mwana FA astahili kufanya kile alichokuwa amekifanya kwa sababu yeye ni legend, pia ni msanii mkubwa, astahili kufanya kile kitu ambacho alikuwa amekifanya. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukaa kimekaa sawa pia, tukizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa corona, sio kwamba ukikutana tu na mtu the same unaweza ukaugua huo ugonjwa. Sidhani kama ni hivyo, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, Sallam SK na timu yake nzima ambayo walikuwa wameenda kwenye tour ya Europe, wameenda lakini na walikuwa pamoja, lakini katika kurudi amepatikana mtu mmoja ndio ambaye ana coronavirus akiwa ni Sallam SK pale airport baada ya kushuka. Lakini Diamond Platnumz na timu yake nyingine wamekuwa wazima kabisa, kina Lukamba wote wamekuwa wazima, lakini Sallam SK amepatikana na huo ugonjwa. Lakini kwa upande wa Mwana FA kweli alishiriki mic moja kitu kimoja na wasanii wengine, yeye amejikuta na corona tofauti na wengine. Inawezekana pia ikawa hiyo ni kitu cha sahihi ambacho mkizungumza Mwana FA, au inaweza kawa ni kitu sahihi ambacho mkizungumza Q Chillah.
You mean kama Mwana FA? Mwana FA katumia formula ya kitoto, yani kaja kama Meja Kunta. What Mwana FA and Meja Kunta have done is the same. Kwa sababu kama microphone alotumia FA kwenye show ya Harmonize ni ile ile, ina maana Harmonize ana corona, Tajirundi ana corona, mimi nina corona, Chibaba Mheshimiwa Rais naye ana corona, bodyguard wana corona, wale wote walikuwa pale nao wana corona. Njoo tofauti tu hapa. Kunta. Kunta and FA, same story. They kill themselves for no purpose.
Mambo ni MRC, naitwa Ninja Moja BKZ Crispin all the way from MIGMOTZ Ninja Moko. Nifuate Instagram napatikana kama Crispin236, yani Crispin236. Alafu Bantu TV Instagram napatikana kama Bantu Media, Facebook napatikana kama Bantu TV. Lakini usisahau kama bado ulikuwa wewe ndio wa kwanza unaingia kwenye YouTube channel yetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe ili kuweza kupata notifications zetu kila mara. Kila tukiwa kitu kipya basi unakuwa unakipata, kwa sababu taarifa zetu always zinakuwa nzuri sana na zinakuwa zinaenda sawa. Tutambue kwamba coronavirus ipo nchini Tanzania, na usisahau kuvaa gloves, zile sanitizers, usisahau kuvaa mask, usisahau kunawa mikono Kila baada ya kufanya shughuli fulani unawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni ili kuweza kujikinga na coronavirus. Mpaka sasa hivi wagonjwa wamekuwa ni wachache, sio wengi sana nchini kwetu Tanzania, na bado hatujapokea taarifa yoyote kama kuna mgonjwa ambaye amefariki kuhusiana na ugonjwa huu wa coronavirus, isipokuwa tuna wagonjwa ambao bado tunawauguza wa coronavirus. Serikali imesema hivyo. Kwa hiyo mimi na wewe yatupasa kukaa chini na kuweza kuitafakari ili kwamba ni gonjwa kubwa na kuweza kujikinga na zile mbinu ambazo amesema serikali tujikinge kuhusiana na hili gonjwa la coronavirus.